Nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe, wanachama na wasio wanachama, kumpongeza kwa moyo wa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yake nzuri aliyoitoa hivi majuzi. Rais anaishi katika R4, na katika R4 katika mkoa wote wa Tunduma kuna amani. Jamani, Tunduma kuna shida? Ni kwa sababu ya amani anayoisimamia Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe sana ndugu zangu, tukivunja amani katika mji wa Tunduma, mkoa wa Songwe, hakuna biashara zitafanyika hapa, hakuna kilimo kitafanyika katika mkoa wa Songwe, hakuna usafiri utakwenda kutoka pointi moja kwenda nyingine, kila kitu kitalala. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wanaotaka kutugawa, kutuchafua, tuwaone kama ukoma, tuwachukie kama njaa. Katibu wa chama, katika kipindi ambacho tunahitaji kuwa na mshikamano, maelewano, upendano, kusameheana, ni kipindi hiki. Toka uchaguzi ulipofanyika wa Chama cha Mapinduzi miaka miwili mitatu iliyopita, hapa katikati kama wanadamu ni lazima tukwaruzane, ni lazima tusemane, ni lazima pengine kwa nia mbaya au njema, lakini tufike mahala sasa, kama kuna mambo yametokea, ni kipindi cha kusameheana. Kama hatuwezi kufanya hivyo, hatuwezi kupata viongozi wazuri kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, ili tuweze kufanikisha azma yetu na kushinda katika uchaguzi wa viti vya vitongoji, mitaa na vijiji, ni lazima tushikamane, tuheshimiane, tujengane, tushauriane, tuwe kitu kimoja ili tupate viongozi wazuri watakaosimamisha bendera ya Chama cha Mapinduzi dhidi ya vyama shindani. Vinginevyo, tusipofanya hivyo, tutakuwa tunajitekenya na kucheka wenyewe. CCM oye! Lakini la pili, niwaombe, mkoa wa Songwe uchumi unategemea kilimo, na kilimo kinategemea mbolea pamoja na mvua ya Mwenyezi Mungu. Niwaombe wa ndugu zangu, sasa hivi umezuka mtindo wa mbolea yetu kutoroshwa. Kwa hiyo niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kila mmoja awe askari wa kulinda mbolea ya ruzuku ambayo Mama Samia ameilipia, amekulipia wewe mwanachama na mwananchi wa mkoa wa Songwe, kwa faida ya mkoa wa Songwe tuzalishe ili wananchi waweze kujenga uchumi wa mkoa wa Songwe na nchi ya Tanzania kwa ujumla. Mbolea inapotoroshwa tunajihujumu wenyewe ndugu zangu. Kwa hiyo mnawajua wanaopeleka mbolea kule, mnawajua. Niwaombe sana katika hili, kila mmoja awe tuwafichue, tuviambie vyombo vya ulinzi na usalama kwamba John Lucas ndio wanafanya mchezo huo. Tuwabaini, vyombo vya ulinzi viwakamate, viwafikishe kwenye vyombo vya sheria. CCM oye!